Zamani hii mialiko tulikuwa tuwaoni wachekeshaji, sio tunaona aina mastaa wengine ni waigizaji, wasanii wa muziki na maselebu wengine ambao wana influence kubwa. Sasa hivi tunawaona wachekeshaji pia mmekuwa mkichechemaa, muache haya matukio. Hebu tuambie siri na namna ambavyo mmeamua kujibrand ili kwenda sawa na hawa wapambanaji wengine.
Maisha yamebadilika. Tasnia ya ucheshi imekuwa independent, kwa hiyo inakuwa inapewa respect ambayo technically ilikuwa inastahili kupewa muda mrefu sana, kwa sababu kuna watu walifanya vizuri miaka mingi sana, akina Joti, akina Bambo, akina Kingwendu wamefanya miaka mingi, ambao respect hiyo ambayo inaonekana inapatikana sasa hivi probably walikuwa wanatakiwa kupata wao mapema sana, lakini hata sasa hivi kupatikana kwa hiyo respect ni kwa sababu ya wao walichokifanya. Sisi nadhani tunapita njia ambayo waliijenga wao. Kwa we are grateful, sisi tunashukuru sana kwa respect ambayo tumeamua tumekuja kupewa wakati kazi imeshafanywa kubwa zaidi. Kwa hiyo ulimwengu tumebadilika, umeona kwamba hii ni tasnia inayojitegemea ipewe heshima yake.